Somo la leo nasema baraka ya familia. Hii baraka ya familia, kila familia ina migogoro yake, kila familia ina tamaduni zake, kila familia ina misingi yake, na familia yako wewe ina taratibu zake. Ndio maana familia fulani na fulani hazifanani. Jina la Bwana libarikiwe. Familia na familia zifanyeje? Hazifanani. Mambo gani Mungu anayategemea kwenye familia? Mungu anategemea, andika hivyo, Mungu anategemea kwenye familia yako mambo manne. Jambo la kwanza Mungu analotegemea tuliliangalia jana, habari ya umoja. Lakini jambo la pili ni Mungu anatafuta mtu mwenye mfereji apitishe mfereji wa baraka. Mungu huwa anatafuta mtu ili apitishe baraka kwenye hiyo familia. Kila familia kuna mtu amewekwa ili asaidie hiyo nini? Hiyo familia. Lazima mama uelewe, kuna familia ambazo mtu mmoja wanamtegemea sana kwenye hiyo familia, kimawazo, kimchango, kifedha, mpaka wengine ni sauti. Yaani bila fulani kufika hilo eneo, hapo eneo limevurugika kabisa. Kwa sababu gani? Familia hizo Mungu huwa anatafuta mtu mmoja. Leo cha ajabu, kijana mmoja nilikuwa anafundisha ili somo pale shuleni, akaja yule kijana akaniambia, mchungaji, naomba uniombee mimi na mama yangu na mamangu mdogo na mamangu mdogo alafu na mjomba wangu. Akaniambia jambo la ajabu sana. Sasa wanafunzi walikuwa wanatangaza habari ya mchango, michango kadha wa kadha, kwamba lazima 5,000, wameng'ang'aniana 5,000 5,000. Yule kijana akaja kuniambia, mamangu mimi anafanya kazi pale stendi. Anasema mimi mchungaji nashangaa, kwenye familia yetu yote hakuna mtu mwenye msaada. Yaani wote hawana kitu. Yaani wote hawana kitu. Yaani hata 5,000 mchungaji akasema, akaniambia kwamba mchungaji, mimi napewa 5,000 mpaka 10,000 kwa mwezi. Na hiyo mama yangu hali yake sio nzuri. Nataka sasa nifanyeje? Nasema sasa nitakuombea kijana wangu, wala usijali. Kwa hiyo Mungu akamnyanyua yule mtoto ili asome, ili awe mfereji wa baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwenye mfereji wa baraka hapa wanawake wengi hawajui. Unawezekana kwako wewe wageni ndio ni wengi kweli kweli. Mtoto wa shangazi anapita kwako, mtoto wa mjomba anapita kwako, nani? Sasa kama mama una roho ya hivi, baraka inaondoka.
Amina.
Hii roho hii si nzuri hii.
Amen.
Tena wageni wenyewe mwezi mmoja wanakuja, tunakuja Muhimbili, hapa ana ndugu watatu, lakini atafika kwako. Wewe una baraka, una mfereji wa baraka kwenye familia. Na mara nyingi watu waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao ndio wana mkondo wa baraka. Haleluya! Yaani hao waliookoka ndio wamekusudiwa. Sasa wale ambao wamekusudiwa wenye mkondo wa baraka ndio unakuta wana roho mbaya, hawajijui. Lazima ujijue, kwenye familia yangu mimi wananionaje? Je, mimi ni mkondo wa baraka? Kama ni mkondo wa baraka nifanyeje? Niishi namna gani? Hawa ndugu zangu, yaani unashangaa. Nataka nikwambie hivi, kuna familia akija mama mkwe hawezi akaongea na mtoto wake, anajua tu huyo mama atatetwa. Haleluya. Leo mimi mama yangu amekuja pale saa 12 kanipigia simu, njoo tupige story. Tunapiga story, tunakumbushiana, tunaongea na mauongo mengine ya utotoni. Anacheka mwenyewe. Anasema mama, ningeoa hapa tusingepiga hii story. Ushukuru Mungu. Maana nawajua, maana kuna wanawake wa siku hizi nawajua hawamruhusu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli kabisa iweze, lakini kuna nafasi lazima utoe. Wewe ni mkondo wa baraka. Kuna wakati mwingine watoto wanakuja, baba samani, wanashindwa hata kumwambia ndugu yao, baba, kwa sababu mimi najua tu baba wakimwambia watakushirikisha tu wewe. Sasa Mama anajifanya kuwa nati. Una habari mama kule shambani bwana tumekosa hela ya palizi 20,000. Nyamaza. Asisikie baba Daudi. Nyamaza hivyo hivyo. Wewe ni mkondo wa baraka. Kuna watu wanatesa familia za watu. Ngoja nikwambie, katika Biblia utaona katika Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11 utaona. Alafu mwingine afungue Samueli wa pili 7:18. Hapa tunaona Daudi ni mchunga kondoo. Daudi ndio Mungu alikusudia kupitisha nini? Baraka kwenye familia. Lakini huyu Daudi walikuwa wanamdharau. Mara nyingi wenye mkondo wa baraka waga wanadharaulika. Ndio hao wanakatazwa usiende kwenye ibada. Hao ndio wanakatazwa usisali. Hao, yani kuna mkondo, sikiliza kwambie, kuna mtu ukikaa kwenye familia yako, watoto wako hata kama wapendi kusoma, akikaa yule mtoto pale ukamsomesha na watoto wako wanaadapt kusoma. Na Bwana barikiwe. Kuna mfanyakazi ukikaa naye unaona mambo yako yanachanganya. Kuna mfanyakazi wa ndani ukikaa naye kila siku ukirudi ni kelele. Hamjai kuona hiyo? Samosa imevunjika, glasi imevunjika, nini imevunjika, ujue hapo tayari hapo una mkondo wa laana. Kila kitu kirudi vimevunjika. Kama unasema hili ni pepo, sio pepo, linavunja jenyewe linavunja. Lakini kuna mtu ukikaa naye watoto wako wanaanza kuchangamka. Sasa mara nyingi hao watu waga watu hawawaoni. Mara nyingi waga ndio watu wanaodharaulika kwenye hizo nyumba. Usiende kwenye ibada, usifanye hivi, usiseme hivi, usifanye hivi, unaua. Wewe ni mkondo wa baraka. Sasa Daudi siku hiyo amenyanyasika kweli, kumbe yeye ndio mkondo wa baraka, familia yake ili ifanikiwe. Daudi anatokea anasema hatutatulia hapa mpaka ibada ifanyike, aletwe huyo Yusufu kule alipokuwa Daudi kule alipokuwa machungani. Walimfuata mwenye mkondo wa baraka. Wewe je, kwenye familia yako ni mtu wa namna gani? Daudi maneno yake ya mwisho kabisa akawa mfalme. Hebu angalia maneno yake haya ya mwisho. Wafalme wa Samueli wa pili 7:18. Angalia maneno ya mkondo wa baraka. Samueli wa pili maneno yake. Anasemaje? 7:18. Anasema hivi, ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele za Bwana akasema, mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini, hata umenileta hata hapa? Daudi anajua kwamba mkondo wa baraka alio nao ni kwa sababu familia yake itoke. Sikiliza nikwambie, ukiwa na maisha mazuri wewe, kafamilia kako kametoka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukiwa na maisha mabaya wewe, familia yako haitoki. Lazima ujue. Sasa kwenye familia Mungu huwa anaangalia mkondo, nani apitishe baraka kwenye hii familia. Anachagua mtu fulani. Alafu akishachagua anaanza kupitisha kazi, anapitisha pesa, anapitisha mali. Yaani kwako haukaikiwi na pesa. Mtu akikuomba 50,000 unampa. Chakula ulali, mtu akila pale anakula. Kanuni kule, kanuni ya kwetu kule alipo, tajiri asemagi hamna chakula. Jina la Bwana barikiwe. Leo mmeshangaa kuna mtu mmoja nilikuwa anamsaidia, eti ameenda, wageni wamekuja nyumbani kwake. Anawauliza, hivi jamani, Bwana Yesu asifiwe, samahani. Eti jamani tuwapikie chakula. Huyo mama huyo. Tuwapikie chakula au mmeshiba? Hii hiyo ni kanuni kweli ya mwanamke aliyefunzwa kweli? Nasema na huyu mama anahitaji tuition. Mungu naomba Mungu nipe uvumilivu. Kuna nyumba zingine Mungu anahitaji uvumilivu hadi wanakuogopa. Pastor bwana, haiwezekani mimi unaniuliza hivi mmekula? Hivi hiyo ni familia ama ni nini yani? Mgeni unamuuliza kweli nikuletee soda? Hey, hao nisikuletee. Uwe huru. Unajua mimi niko hapa kizungu haina shida. Uwe free, sio free. Kwa hiyo nikwambieje? Na mimi mwenyewe jibu rahisi tu. Nimeshiba. Haina shida kabisa. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma hata habari ya Yusufu Mwanzo 41 utashangaa pale Mwanzo 41 Yusufu ndiye aliyechaguliwa baraka kwenye nyumba yake. Kwenye nyumba yako kuna mtu kwenye familia yako. Sasa watu waliobarikiwa kwenye familia mara nyingi na wao pia huwa wanachukiwa. Mara nyingi huwa wanasema kwamba hawa watu wanaringa, hawa watu wanajiona, hawa watu ni wa namna gani, wanaringa. Mwanzo hiyo 45 mstari wa kwanza na wa 9, tutasoma huo wa 9 uone maneno ya mtu aliyebarikiwa. Mwanzo 45 mstari wa 9. Mwanamke wewe, je, ni mfereji kwenye maisha yako?
Sasa ole wako.
Kama mme wako yeye ni mfereji alafu wewe sio mfereji, utashangaa. Fanya haraka umwendee baba yangu, mkamwambie hivi ndivyo asemayo mwanao Yusufu, Mungu ameniweka kuwa bwana katika Misri yote, basi unishukie usikawie.
Soma mstari.
Wa 8 anasema, basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi hii yote. Huyu ni jamaa wanaongea, ni watu ambao aliyedharaulika Yusufu. Sikiliza nikwambie, kadri unavyomtesa mtu nyumbani kwako, huyo ndiyo mara nyingi amebeba baraka. Iko siku utaumbuka. Kuna watu wanaumbuka kwa sababu ya watu waliowatesa. Mungu unayemtesa mara nyingi anakusudiwa kuwa baraka. Utapata shida, utapata aibu.